Nataka niende kwenye nyumba ambayo labda haina watu wengi, nataka niende kwenye nyumba ambayo haina kazi nyingi. Ehe, hizo zimekuwa ni message zinazokuja kwa ajili ya wale ambao wanaulizia kazi. So sisi kwanza tunaamini kwamba kwa mtu yoyote ambaye kweli ana shida na njaa, anahitaji kujiendeleza, hana muda wa kufikiria. Yaani unajua tuna ule msemo unasema mkulima hachagui jembe, nafikiri uko hivyo ya au anayechagua jembe sio mkulima eh? Sasa kwa wale ambao mnaulizia kazi, tafadhali sana, tunataka kudili. Nilishasema mara nyingi kwenye video zangu, mimi sidili na maslay queen eh? Slay queen ni mtu ambaye, mdada ambaye yani anajisikilizia, yani kwanza anaona hizi kazi mimi sio hadhi yangu, na kama akijisukuma sana kuja, yani atakuja kama vile yani hayupo. Yupo kama hayupo yani. Kitu kidogo amerekebishwa kidogo, hataki kurekebishwa, hataki kuelekezwa, hataki kufundishwa. Yani huyo yeye tayari anajiona anajua, na shida yake kubwa ni hela, lakini anataka hela. Tunaweza kusema kwamba ni mtu ambaye anataka hela ambayo hataki kufanyia kazi. So hao ni watu ambao sidili nao kabisa, wala siwahitaji kwenye huu mradi, wala mimi sina muda wa kupoteza na mtu wa design hiyo. Na ndio maana kwenye video zangu nyingi, content zangu nyingi, najaribu kufanya awareness inayoonyesha kwamba tunaamini kwenye nini, sisi ni watu wa namna gani, culture yetu ni nini, ili yule ambaye anajiona kabisa hafiti asitusumbue. Ya? Kwa hiyo unapokuja kwenye peji zetu usije, hasa wewe unayetafuta fursa ya kazi, usije na hiyo staili ya kutaka kupanga wapi pa kupangiwa kazi, azifu wewe hao wadau unawafahamu. Unataka upangiwe kazi unapopataka. Sisi moja ya sheria yetu ni kwamba mtu yoyote ambaye ameamua anaingia jeshini kupambana, nafikiri mnafahamu wanajeshi. Mwanajeshi hachagui kambi, anapopangiwa ndiko huko anakokwenda, hachagui wapi apangiwe sijui. No. Ukishaamua kuwa mwanajeshi wa kujipambania, yani hapa na mimi hapa naongea na wale wadada ambao wameshagundua kwamba nguvu zao ndio zitakazowakwamua. Yaani mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe, na huo ndio ukweli, kwa sababu Mungu alivyotuleta hapa duniani amempa kila mtu nguvu. Sasa yule ambaye anajua kabisa nguvu zangu ndio zitakazonikomboa, huyo ndio nataka kufanya naye kazi. Lakini kuna wale ambao wanajua okay, sawa, ni anaangalia zaidi urembo wake, anaangalia zaidi muonekano wake, anajua nitatumia muonekano wangu au mwili wangu au nini kupata kipato. Hawa watu sitaki kudili nao wala sitaki kupotezeana nao muda. So unataka kazi, ndugu yangu, uje huku umejipanga, ni kazi. Kazi utapangiwa mkoa wote Tanzania. Yes, haupangi wewe unapotaka kupangiwa kazi. Sisi ndio tunakupangia ambapo tunakuona unaweza kwenda kufanya kazi. Why? Sisi hapa system yetu, ukifika kwenye kituo chetu utakaa, na wakati unakaa uko shule, unakaa hapa kujifunza. Tunaangalia, tuna monitor tabia zako, tunakuangalia wewe ni mtu ambaye una spirit ya kazi au ni mvivu. Wasichana wengi waliopita hapa kituoni wanajua kabisa mtu ambaye anashinda kwenye simu muda wote, amekimbilia huko kujificha, kuchati kwenye simu, kulalalala, hao sio aina ya watu ambao tunataka kudili nao wala kufanya nao kazi wala kushirikiana nao, kwa sababu tutapotezeana muda na mwisho tutakuja kugombana, na sisi hatutaki mambo ya ugomvi hapa. Tunachotaka mtu atimize malengo yake, lakini huwezi kutimiza malengo yako kwa kulalalala tu, yani kwa kivivuvivu. Wewe uende nyumbani kwa mtu ushinde kwenye simu, uende nyumbani kwa mtu we ni kulalalala tu kama mjamzito, uende nyumbani kwa mtu ni umbea tu, yani huna unachokifanya. Hapana, sisi huko tumeshaondoka kabisa. Dunia yetu sisi kwenye hizi kazi za ndani tunaiangalia in a professional way. Tunataka wadada ambao watafanya kazi kwa weledi, ili hata zile maslahi ambayo tunatetea tunapigania, kwa maana ya kwamba hichi ndio kituo ambacho kina mishahara mikubwa kuliko vituo vyote Tanzania vinavyodili na wafanyakazi wa ndani. Mishahara yetu 500,000 sio hela ndogo. Sasa tunataka watu ambao wanaweza kuelewa nini maana ya value. Bosi ambaye anasema niko tayari kulipa mshahara huu, basi anahitaji huduma nzuri.
Kwa hiyo hao ndio aina ya watu ambao nataka kudili nao, hata kama ni traditional dada. Narudia tena, mimi mwenyewe nilikuwa ni traditional dada, nilikuwa tu ni mdada wa kawaida, lakini Mungu alinipa neema ya kujitambua na kujua kwamba mimi nataka kupiga hatua. Sitaki kuishia kuwa dada wa kazi za nyumbani, sitaki kuishia kuzurura kwenye nyumba za watu. Nitafanya kazi nyumba moja, nipate mtaji wangu, niende nikajikwamue, nijijenge kiuchumi. Sasa hao ndio aina ya wadada nawataka, kiasi kwamba akija dada ambaye ni traditional, wala hataona kazi, ataenda kwenye level ya traditional, atarudi, atakuwa amepanda ngazi, atajiendeleza. Sasa hivi maelimu yamejaa kila mahali, ataingia kwenye mitandao, ataingia kama ni YouTube, ni wapi, atajifunza mambo ya housekeeping, atajifunza mambo ya mapishi, atajifunza tips za malezi ya watoto. Yaani mtu ambaye anataka kufika mbali anaonekana. Na wadada wa hivyo nawaonaga hapa, licha ni wachache, lakini wapo ambao wanajiongoza, wanajisukuma wenyewe. Hao ndio watu ambao nataka kufanya nao kazi, my dear. Nimekuja kwenye hii video tu niweze kuendelea kusisitiza as much as nawahamasisha wanawake waweze kujikwamua kiuchumi, watoke kwenye umaskini, kwa sababu umaskini ndio utakao kuepusha na ukatili, ndio utakao kuepusha na manyanyaso, ndio utakao kuepusha kuwa mdangaji. Maisha yako yote unakuwa tu ni wakurukiwa rukiwa ovyo na wanaume. Kwa nini? Kwa sababu ya njaa, kwa sababu ya umaskini. Lakini ukijijenga, utachagua mwanaume wako unayempenda na utakaa naye, aidha amekuzingua, hutavumilia upumbavu, utaondoka zako uende ukutane na mtu mwingine ambaye atakuthamini. Hao ndio aina ya wanawake ambao nataka kudili nao ya. Kwa hiyo kwa wale ambao mmenitafuta, nimeona DM na kwenye comment, naweza kupata kazi sijui kwenye nyumba hii, sijui kwa watu wa aina hii, hapana, sijui kwa wazungu, sijui kwa nani. Wewe kama unataka kazi, tumeshatangaza viwango vya mishahara inaanzia 100,000 mpaka 500,000, na hivyo viwango vina sifa na vigezo. Kama una sifa na vigezo, kama unajiamini, utapata. Na wale ambao hawana sifa na vigezo hawezi kulazimisha. Kwa nini ulazimishe kupata kazi ambayo hauna uwezo nayo? Hilo ni tatizo lingine. Kwa hiyo unakuta mtu anaona 100,000 ni ndogo, lakini ujuzi wako mdogo pia. Watu ambao wanalipwa mishahara midogo ni watu ambao hawajajenga ujuzi wa kuweza kufanya hizi kazi kwa ubora. So kazi yangu mimi ni kuendelea kuwaelimisha, kuendelea kuwaongoza namna bora ya kuweza kufanikiwa na kufikia malengo yenu, lakini usitake shortcut. Usitake kazi za 500,000 wakati uwezo wako wewe ni kazi za 100,000. Right? Na sisi tumeweka angalau, kwa sababu tunajua kazi za ndani kwa kweli ni ngumu, angalau basi hata 100,000 ya kuanzia. Anza kujenga uwezo wako. Anza kujenga uwezo wako, usitafute shortcut. Shortcut siku zote inakuwaga ndio long cut, kwa sababu utakuja kujikuta umeparangana we, umechoka. Umechoka na maisha ya udangaji, umechoka na maisha ya kuhangaika na wanaume, kwa sababu hicho ndio kitu wanawake wengi wanachokijua kwamba yani ili afanikiwe maisha yake apate mwanaume amwendeshee maisha. Hicho ndio kitu tulichofundishwa, na mimi siwalaumu, lakini kufikia hatua basi huko kwenye karne ya 21 kuna elimu nyingi kama hizi zinatolewa, bado tunataka kutembea na fikra za karne sijui ya ngapi huko, ya mabibi na mababu huko. Hapana, unaondoa fikra hizo za kizamani, ingiza fikra mpya, ambazo hizo mpya bado mimi nasisitiza zinatokana na mwongozo wetu wa neno la Mungu. Mungu wetu ametuumba hapa, akatuweka hapa duniani. Hakusema wanawake watakuwa tegemezi kwa wanaume, alisema ni wasaidizi. Wasaidizi tafsiri yake nini? Soma hata mwanamke wa Mithali ya 31, anaona mashamba ananunua, ananunua na mawe. Obviously ananunua na pesa. Ananunuaje na pesa? Kwa sababu alikuwa ni mjasiriamali, anafanya biashara ya, lakini anawapa watu wa nyumbani kwake chakula. Maana yake ni mwanamke ambaye akifanya ujasiriamali wake, akipata hela, hela yake inanufaisha familia. Sio yale mambo ya hela yangu ni ya kwangu, hela ya mwanaume ndio ya familia, hela yangu ni ya kwangu. Hapana, hilo sio hiyo, that is not usaidizi. Wewe ni msaidizi ndani ya familia yako, msaidizi kwa mume na familia ambayo mnaijenga pamoja ya, lakini anatoa chakula chake mbali. Yani soma vizuri kwa kutulia. Mithali ya 31 ina mafundisho mengi sana. Wanawake wengi wanafikiri anaposema wapa watu wa nyumbani kwake chakula ni kwamba kupika, yani ni kama tuendelee kupika, wanawake kukaa tu majikoni kupika. No, hicho chakula ndugu yangu hujakitafuta, utapika mawe. Kuwapa watu wa nyumbani wako chakula means kwanza umekitafuta, kwa sababu hujatafuta mtakula nini? Mtachemsha mawe mle ya. Kwa hiyo kikubwa ni kuhakikisha kwamba mwanamke unajijenga. Yani that is my focus, kwa sababu kwa miaka mingi nimeshuhudia wanawake wengi wanateseka kwenye nchi yetu, kwenye jamii zetu, lakini mateso yote yanachangiwa na umaskini.
Yanachangiwa na umaskini, na umaskini ni kwa sababu ya watu wengi wameyakataa maarifa, kama Biblia inavyosema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na kwa kuwa umeyakataa maarifa, neno la Mungu linasema na mimi nitakukataa wewe na kizazi chako. Kwa hiyo watu wengi wanateseka ni kwa sababu especially kundi la wanawake wengi wameyakataa maarifa. Maarifa ni nini? Ni kujua jinsi maisha yanavyokwenda, ni kujua how life works, na hiyo tu ipo, mwongozo huo sahihi huko kwenye neno la Mungu. Kwa asiyefanya kazi na asile. Sasa wewe kwa nini hufanyi kazi? Huwezi kuniambia kukaa nyumbani kumpikia bwana, kumfulia ndio kufanya kazi. Anakulipa? Haulipwi. Huyo mwanaume yuko hotelini anapika, yuko kwenye migahawa anapika, yuko kwenye makatara anapika. Yeye anapika kutafuta hela, anapika kupata maslahi. Wewe huko nyumbani kwake unampikia bure. Mwisho wa siku umri umeenda, huna mbele huna nyuma, anakubwaga hapo, anakuacha na kutelekeza, hujui, yani hujui uanzie wapi. Au la, bahati mbaya ametangulia mbele za haki, amefariki, ndugu zake wanakuja wanapora kila kitu, wanachukua kila kitu. Hizo ni akili kweli? Na wewe bado unataka kuendelea kutembea na mtazamo kama huu? Anyway, that is your life. Mimi niko hapa tu kukuongoza na kukuelekeza na kukupa mifano kama hiyo ya wanawake ambao wanapata shida sana kwa sababu za umaskini, wanafanyiwa ukatili kwa sababu za umaskini, wananyanyasika kwa sababu za umaskini. Hakuna ubaya mwanamke na wewe ukajijenga, ukatafuta cha kwako, kwa sababu kuna leo, kuna kesho, na mwisho wa siku nataka nikukumbushe, wewe ni msaidizi, sio golikipa. Wewe Biblia inakutambua kama msaidizi. Msaidizi ni mtu ambaye ana uwezo wa kusapoti familia financially na mambo mengine ya kusapoti familia yako kiuchumi. Kumbuka mnapoanzisha familia, familia inahitaji yani inahitaji vitu vingi ambavyo vinahusiana na masuala ya kiuchumi. Watu wanahitaji kula, wanahitaji kuvaa, kuna sijui kodi, kuna kujenga, kuna yani ni maendeleo, right? So wewe unakuwa ni mwanamke wa namna gani kama huwezi kuchangia hayo maendeleo? So guys, that is my yeah. Huo ndio utakuwa umekuwa ni ushauri wangu wa miaka mingi na utaendelea kusimama kubaki pale pale kama ushauri kwa wale ambao wanataka kupikia mabwana zao na kuwafulia, no problem, lakini ujue kabisa kwamba kuna maisha baada ya kufulia na kumpikia bwana. Yaani ujue tu huyu bwana siku hayupo kwenye maisha yangu, maisha yangu yataendelea vipi? Hakuna ubaya kumpikia, lakini tusiendelee na zile mila na tamaduni za kubaki tu kwenye kitu kimoja, kupika, kufua, kupika, kufua, kupika, kufua. Muda wako unaenda, umri unaenda, huna mchango wowote kwenye maisha yako binafsi wala watu wanaokuzunguka. Ndio maana unakuwa unadharauliwa. Wanawake ambao wamegundua hicho kitu wako kwenye shughuli za maendeleo na wanachangia maendeleo ya familia zao na wanaheshimika kwenye familia zao. So kikubwa ambacho mimi sasa hivi my focus is there. Nimefundisha sana kwenye kozi yangu ambayo nimeitoa, inaitwa Kutoka Dada wa Kazi Mpaka CEO. Kwa wewe ambao unataka kujifunza zaidi mawazo ya aina hii, nafikiri ukinisikiliza you can feel kabisa hapa nazungumzia maendeleo. Kwa wewe ambaye you are not interested, no problem, lakini kwa yule ambaye unapenda kujifunza zaidi, unaweza ukaipata hiyo kozi yangu then ukajifunza zaidi. Muhimu ni ili uweze kutengeneza maisha yako yale ambayo unapenda kuishi, maisha unayopenda kuishi wewe, sio ambayo watu wengine wanataka uishi, unayopenda wewe kuishi. Sasa wanawake wengi hawana option ya kuishi maisha wanayoyapenda. Why? Kwa sababu wamejiposition kama tegemezi, kama watu ambao yani hawana mchango wowote, ni magolikipa, ni mategemezi. Then unakuwa huna choice, unakuwa huwezi kuamua aina ya maisha unayotaka kuishi. Na ninavyosema aina ya maisha, sina maana yoyote mbaya kwamba utaenda kufanya uhuni utakuwa no, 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 no. Yaani kwamba kama mimi nilivyoamua, mimi sipendi kupika, sipendi kufua. Nilifanya kazi hii kwa sababu nilikuwa najitafuta, nilifanya kwa sababu nilikuwa nahitaji kutoka kule chini nilipokuwa. Kwa hiyo ilibidi nilazimike kufanya licha sipendi, lakini nilifanya kwa bidii tena kwa adabu zote ili nipate mtaji, right? Lakini nao nimejiwekea kucha zangu kama mnavyoona, sina pressure na watu wanaopiga kelele wala hata wanisumbui. Why? Kwa sababu mimi nimeshajijenga, nina uwezo wa kuishi maisha ambayo mimi nimeamua, sio mtu mwingine ameamua. Mimi hakuna mtu wa kunichagulia aina ya maisha ya kuishi. Na hicho ndicho ninachowaambia wanawake, una only one life, una maisha mara moja tu. Maisha mara moja, huhitaji kucheza nayo kamari. Unakaa unakuwa tegemezi, unaacha watu wanakupangia pangia jinsi ya kuishi, usifanye hiki, usifanye kile, usifanye hii, usiende huko, why? Wakati wewe ni mtu mzima, wewe sio mtoto mdogo, wewe ni mtu mzima, so you can choose aina ya maisha ambayo unataka kuishi, but only kama utakuwa umejijenga kiuchumi, kama utakuwa unajitegemea, kama sio tegemezi. Otherwise, ndugu yangu, Utapelekwa kulia, kushoto, nyuma, mbele, katikati, utaingiliwa kila kona, utadharaulika, utanyanyasika, utateseka. Ndio hivyo. Yeah, so that is me. Haya yote na mengine mengi mazuri kwa ajili ya kuwajenga wanawake nimeyaweka kwenye hicho kitabu changu ambayo nasema ni kozi yenye thamani zaidi ya degree, kwa sababu watu wanaenda na madegree yao huko, wanarudi mtaani wanasema hamna kazi, wengine wanarudi wanaishia kudanga. Sasa kwenye hii kozi yangu, yani lazima uwe empowered. Ukiisoma tu, yani ukaisoma tu, kitu ambacho unaweza kusoma ndani ya siku moja, siku mbili, kwa gharama ndogo sana, ikakubadilishia maisha yako completely completely, yani huta tena hutateseka, hutakuwa ombaomba, hutakuwa golikipa, hautakuwa mwanamke ambaye hujiamini, eh? Utakuwa na confidence ya kuishi maisha yako unayoyataka, kwa sababu yako mambo mengi, yani kutokana na maarifa nilionayo nimeyaandika humo kwenye hiyo kozi, ili iweze kuwasaidia wale wanawake wanasema, "You know what, mimi sitaki kuteseka bwana, mimi nataka niishi maisha yangu ninavyopenda mimi." So kwa namna gani, kama utaipata hiyo kozi itakusaidia sana. So yeah, ndio hicho kikubwa ambacho nilikuwa nataka kusisitiza kwenye hii video. Na kwa wale wanaohitaji kazi, uje hapa yani uje kwenye hii taasisi yetu ukiwa umejiandaa kijeshi, yani unaenda kujipambania, sio unajihurumia hurumia, sio bado hujielewi, mguu moja mguu, yani mguu huko wanasemaje, mguu pande mguu, yani no, uje hapa mguu sawa, yani umeamua kabisa, naingia kwa miguu miwili, naenda kujipambania, natafuta mtaji wangu mwaka mmoja, niende nikafanye biashara. Hao ndio aina ya watu ambao nataka kudili nao, kwa sababu I have no time to waste, sina muda wa kupoteza kabisa. I really wish kwamba mimi ningekuwa na uwezo wa kumwona tu mdada ambaye hayuko serious, yani asingekanyaga kabisa kwenye eneo letu kabisa. Why? Kwa sababu mimi sio mtu wa masiara. Always mimi ni mtu nilionyooka. Nimenyooka kama rula, sitakagi upumbavu, sitakagi ujinga. Nadhani wengi mnaonifuatilia mnajua. So ningependa kudili na wadada wanaojitambua, wanaojielewa, ili tuweze kuendelea kujenga maisha yetu. Mimi mwenyewe bado sijafika, ili nifanikiwe lazima nidili na watu ambao wanataka kufanikiwa pia. So karibuni sana. Yeah. Message sent and delivered, eh?